Mchungaji Daktari Eliudi Sumari wa kanisa la FPCT Zaidi ya Washindi lililopo Morombo, Arusha, anapenda kukukaribisha kwenye ibada zilizojaa nguvu za Mungu. Ibada hizo zimejaa mafundisho ya neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi. Ni kila siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza ni English Service, yaani ibada ya Kiingereza inayoanza saa 1:30 asubuhi hadi saa 3 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni ibada ya Kiswahili ambayo inaanza na mafundisho ya neno la Mungu, Bible Study, kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi, na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana ni ibada ya kumsifu Mungu, kusikiliza neno la Mungu, ikihitimishwa kwa maombi na maombezi. Lakini pia siku ya Jumanne kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12 jioni utajifunza neno la Mungu pamoja na kuuliza maswali yanayokusumbua na utapatiwa majibu yake. Jinsi ya kufika kwa wale waliopo Arusha mjini, panda gari mpaka Morombo, barabara ya kuelekea kona ya Dampo, kisha fuata barabara hiyo, utaona kibao kimeandikwa FPCT Morombo, utakuwa umefika. Vile vile tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Facebook Zaidi ya Washindi, Instagram Zaidi ya Washindi, YouTube channel kwa jina la Sumari Eliudi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0754875152. Watu wote mnakaribishwa. Hii ni FPCT Zaidi ya Washindi.
Kitabu kile cha Yohana sura ya 12. Kitabu cha Yohana sura ya 12 ndiko ambako tutajifunza mchana wa leo, mstari ule wa 26. Yohana sura ya 12 mstari wa 26 ndiko ambako tutapata msingi wa somo ambalo Bwana amenipa kushiriki pamoja na wewe mchana wa leo. Utakuta kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 26, Biblia inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Msisitizo wangu ni pale anakosema, tena mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Huo ni mstari mzito sana na sio mstari mwepesi. Lakini pia huwa mara nyingi mimi ninavyosikiliza watu huwa kwanza naangalia vitu viwili. Naangalia amesimama wapi, lakini pia ni nani. Unajua Biblia inazungumza masuala ya heshima, Biblia inasema mwenye kustahili heshima na apewe. Si ndivyo? Sasa ukisoma huo mstari anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Aliyekuwa anazungumza hayo maneno ni Yesu mwenyewe. Aliyekuwa anazungumza hayo maneno ni Kristo mwenyewe. Tena mtu akinitumikia Bwana atamheshimu. Kumtumikia Mungu sio kuimba kwaya, wala sio kuhubiri, wala sio kutoa sadaka. Kumtumikia Mungu maana yake ni kulifunua jina lake kwa mataifa, ni kufunua ukuu wake kwa mataifa, ni kufunua upendo wake kwa mataifa. Sasa anasema mtu wa design hiyo ambaye kazi yake anayofanya ni kulifunua jina langu, kutangaza jina langu, kuonyesha ukuu wangu, anasema Baba atamuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kuheshimu katika tafsiri ya kawaida ni kumpatia mtu thamani inayostahili. Kumpatia mtu thamani inayostahili. Maana yake unaweza ukaenda sehemu hawakuthamini kwa ngazi ambayo unayo. Na thamani ya mtu huwa inaongezeka kwa kadri ya mambo fulani fulani nilishawahi kufundisha hapa. Kuna namna wanadamu wanaangalia kumpa mtu thamani, kuna namna Mungu anaangalia mtu kumpa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna wanadamu wanaweza wakakuheshimu labda kwa sababu ya pesa ulizo nazo au kwa sababu ya elimu ulio nayo, lakini hiyo ni heshima ya wanadamu. Hapa heshima tunayozungumzia ni heshima ya Mungu. Mungu anayeketi katika kiti cha enzi juu sana kuliko falme zote na mamlaka. Anasema mtu akinitumikia nitamuheshimu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sasa nataka tujifunze mchana wa leo kwamba kwenye somo ambalo nimeipa kichwa kinachosema heshima saba Mungu anampa mtu anayemtumikia katika ulimwengu huu wa sasa. Heshima saba Mungu anampa mtu anayemtumikia katika ulimwengu huu wa sasa. Heshima saba Mungu anampa mtu anayemtumikia katika ulimwengu huu wa sasa. Ni vyema ukajua kwamba swala la kumtumikia Mungu lina matokeo yake, ambayo hayo matokeo hayaonekani tu katika ulimwengu huu wa sasa, lakini hata katika ulimwengu ule ujao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inazungumza kabisa ya kwamba watu ambao ndani yao wana nia kumtumikia Kristo, kulifunua jina lake, kumtumikia yeye, kuna vitu ambavyo watavipata. Sasa hatumtumikii Mungu ili tupate vitu, lakini tunavomtumikia Mungu kuna vitu tunapata. Umesikia nilichosema? Hatumtumikii Mungu kwa lengo la kupata vitu, lakini tunavokuwa tunamtumikia Mungu kuna vitu ambavyo vinatokea kama byproduct. Vinakuwa vinatokea kwa wale watu ambao wanamtumikia Mungu. Na asubuhi nilikufundisha kwamba ili uweze kumtumikia Mungu ni lazima uwe na mambo manne. Jambo la kwanza nilikuambia ni lazima umfahamu Mungu katika ngazi ya hukumu. Ni lazima ufahamu kwamba kuna ngazi ya kumfahamu Mungu ya hukumu. Kwamba pamoja na kwamba Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa upendo, lakini pia kuna hukumu iko mbele. Na Biblia inasema hivi katika Yohana 3 mstari wa 17 pale, anasema wale wanaoliamini jina lake. Hebu naomba uproject huo mstari hapa. Yohana sura ya 3 mstari wa 17. Anasema maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hebu nenda mbele. Anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Anazungumza masuala ya hukumu hapa kwamba wale ambao wanamwamini Kristo hawahukumiwi. There is no condemnation for those who believe in Christ. No condemnation, hakuna hukumu ya adhabu. Lakini wale ambao hawamwamini Kristo, Biblia inasema wameshahukumiwa. Na ndio maana tunasisitizwa kulitangaza habari za Yesu ili watu waokoke, wengi waotoke katika hukumu, kwa sababu tayari watu ambao hawamwamini Kristo, Biblia inasema kwamba tayari wameshahukumiwa. Kwa hiyo lazima umfahamu Mungu katika ngazi ya hukumu, kwamba pamoja na kwamba upo hapa duniani, lakini kuna siku utasimama mbele ya kiti cha hukumu. Lakini kwa sababu wewe tayari umeokoka, una uzima wa milele ndani, maana yake ni kwamba wewe utaenda mbinguni kwa sababu unamwamini Kristo. Lakini pamoja na hayo utasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili kuhukumiwa, kupokea thawabu ya vitu ambavyo umevifanya katika mwili. Ukiwa hai kuna vitu ambavyo umevifanya katika mwili. Na Zaburi ile ya 90 mstari wa 12, Bwana utufundishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Maana yake hatuna muda mrefu sana hapa duniani. Na ndio maana pia Yesu akawa anasema imenipasa kuzifanya kazi ya aliyenituma ingali ni mchana, kwa sababu usiku waja mtu hawezi kufanya kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake tunavyokuwepo hapa duniani kuna vitu lazima utafakari vizuri. Na nimekuambia kwamba kumfahamu Mungu katika ngazi ya hukumu ni kufika katika ngazi ya kila siku kujiuliza, hivi Mungu atafaidika nini katika maisha yangu nilionayo? Mungu amefanya vitu vingi kwangu, mimi natakiwa nifanye nini kwa habari ya ufalme wake? Mimi natakiwa nifanye nini kwa habari ya utumishi huu ambao amenipa? Ni swali ambalo lazima ufike katika hiyo nafasi. Ukishafika nafasi ya kuwa unajiuliza hilo swali, ni inakupa mlango au fursa ya kuanza kumtumikia Mungu, kwa sababu agenda yako kubwa itakuwa ni kulifunua jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ili umtumikie Mungu ni lazima uwe na moyo wa upendo. Msukumo wa wewe kumtumikia Mungu, kulifunua jina lake kwa mataifa, ni lazima usukumwe au huhamasishwe na upendo kutoka ndani, na sio vishawishi vya wanadamu, na sio matangazo yanayotolewa katika eneo lolote. Lazima iwe ni msukumo wa ndani. Biblia inazungumza kabisa ya kwamba kuna wakati Mungu alimwambia Musa akusanye sadaka kutoka kwa wana wa Israeli, lakini akawaambia kwamba Sadaka ambayo mtachukua tu kutoka kwa mtu anayetoa kutoka kwenye moyo wa kupenda. Kwa hiyo usichukue sadaka kwa kila mtu, lakini utachukua tu kwa mtu yule ambaye moyo wake unamuhimiza au unamsukuma kutoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo utumishi wako ili uwe na thamani mbele za Mungu, ili be defined kama utumishi, ni lazima upendo uwe ni msukumo nyuma yake. Lakini pia unahitaji kuwa na hofu ya Mungu, the fear of Lord. Biblia inasema ya kwamba wale watu ambao wanamcha Bwana, wale watu ambao wanamhofu Mungu, siri za Mungu lazima zijulishwe kwao. Siri za Mungu zipo kwao wamchao, wao wanaomhofu Mungu, siri zake. Lakini jambo la nne unalohitaji katika kumtumikia Mungu, moyo wa upendo na moyo safi. Nazungumza kwa habari ya moyo safi. Unahitaji moyo safi kwa sababu katika hukumu ile ya milele kuna watu ambao watashangaa sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 na wa 7, nataka uone kwamba kuna watu watakuwa wanamtumikia Mungu sana hapa duniani, wanahisi wanamtumikia Mungu kabisa, lakini ndani yao wana nia ovu, wana nia ovu ndani yao. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 na wa 7, utakuta Biblia inasema hivi: tena msalipo msio kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu, ili waonekane na watu. Kwa hiyo huyu mtu anasimama kuomba kanisani au njiani, lakini lengo lake ni watu wamuone. Nia yake sio kumfunua Kristo kwa njia ya maombi, lakini nia yake ni kwa sababu watu wamuone. Kwa hiyo unahitaji hayo mambo manne ili uweze kumtumikia Mungu. Na swala la kumtumikia Mungu ni swala la kibinafsi, si swala la kifamilia. Hilo ni jambo la msingi unatakiwa ujue. Ndio maana unaweza ukawa kwenye ndoa ambayo labda mume anakukataza kumwabudu Mungu. Sasa ni lazima ujue kabisa swala la kumwabudu, la kumtumikia Mungu ni swala la kibinafsi, si swala la kigroup. Hilo ni lazima ulijue, kwa sababu kama hutalijua unaweza ukatengeneza mazingira ya kutegea. Au unaweza ukafikiri kwamba baba akiomba basi na yeye atakuwa. Hayo mambo ni lazima uyatenganishe. Ni masuala ya kibinafsi. Kwa nini? Kwa sababu hata katika hukumu ile ya milele au katika kupokea thawabu mbele za Mungu, thawabu hazitolewi kigrupu, hazitolewi kikanisa, hazitolewi katika ngazi ya magrupu. Hapana. Hizo thawabu Mungu anazitoa kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumtumikia Mungu, matokeo yake yanaonekana si tu hapa duniani, lakini hata katika ulimwengu ule ujao. Na mchana wa leo nataka nikuonyeshe ni kwa namna gani Mungu anaweza akaonyesha heshima yake kwa mtu ambaye anamtumikia, kwa mtu ambaye ndani yake ajenda zake zimekufa, agenda zinazoishi ni agenda za Mungu. Anatamani aone watu wanaokoka, anatamani aone kazi ya Mungu inaenda vizuri, anatamani aone Mungu, ufalme wa Mungu unapanuka. Ndio nia yake ndani. Biblia inasema kwamba Baba atamheshimu mtu huyo, atampatia thamani ambayo sio ya kawaida, si tu katika ulimwengu huu, lakini hata katika ule ulimwengu ujao. Na kabla sijakupa hizo heshima, fungua kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 28 na wa 30. Marko 10 28 na mstari wa 30. Biblia inasema Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu. Nataka hilo neno uone, atapewa wakati huu katika ulimwengu huu wa sasa. Anasema atapewa mara 100. Hivi unajua maana ya mara 100? Maana yake vile vitu ambavyo umejikana ile kujiinua ili watu wakujue, kujitangaza kwenye huduma, kufanya. Sasa kuweka matangazo ya huduma sio kazi mbaya, lakini namaanisha kwamba nia yako ya ndani imekufa. Unachotaka tu ni Kristo asifiwe. Unachotaka tu ni Kristo ajulikane. Biblia inasema hivi, atapokea mara 100 katika ulimwengu huu wa sasa. Alafu anasema na hata katika ulimwengu ule ujao. Na hata katika ulimwengu ule ujao. Anasema katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao atapokea uzima wa milele. Kwa hiyo hapo unaona matokeo mawili ya kumtumikia Bwana. Utaona matokeo yake hapa hapa duniani, alafu utayaona matokeo mengine Baada ya maisha haya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia imeweka clear kabisa, imeweka wazi kabisa kwamba haya mambo yataonekana hapa duniani, lakini pia na huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu kikubwa sana kuheshimiwa na Mungu. Na haya mambo ukiyajua alafu ukaweka kwenye vitendo, maisha yako hayatakuwa ya kawaida hapa duniani. Utakuwa ni mtu wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa ni mtu wa tofauti sana. Na kwa sababu hiyo ni kuna vita vikubwa sana katika hili jambo, kwa sababu haya mambo yote ya utumishi, kumtumikia Bwana, yanatoka moyoni. Na ndio maana shetani akitaka kukuvuruga kwenye utumishi lazima avuruge moyo. Atavuruga moyo kwa sababu ndio center ya kumtumikia Mungu. Unaweza ukawadanganya watu, ukaimba kwaya, ukahubiri, ukafanya unachotaka kufanya, watu wakakupigia makofi, lakini mbele za Mungu hakuna kitu unafanya. Na maisha pia atatuambia, kwa sababu Biblia inasema atapokea mara 100 hata katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ya kwanza ambayo utapewa na Mungu hapa hapa duniani. Unajua kuna wakati nilipanda haisi nikawa naenda mjini, akatokea kijana mmoja akakataa kutoa nauli. Akawa anabishana sana na konda. Lakini baadaye konda akakata tamaa kwa sababu jamaa anaonekana ni mshari sana. Kuna watu ambao ni washari tu by nature. Panda kwenye haisi akakataa kutoa nauli. Alafu baadaye yule konda inaonekana ameokoka. Akasema haina shida, malipo ni hapa hapa kwa Morombo. Hakutaka kusema mambo ya kule ulimwengu ule ujao. Malipo ni hapa hapa kwa Morombo. Kuna malipo ambayo unayapokea hapa hapa duniani. Na ndio maana wakati mwingine ukimuona mtu anapita katika labda maisha mazuri au mabaya, usio mwepesi sana kujaji, kwa sababu ujue kama anavuna vitu ambavyo amevipanda. Huwezi jua. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mimi nazungumza malipo ya hapa hapa duniani kwa watu ambao wanamtumikia Mungu. Sina muda wa kuzungumza au kukufundisha kwa habari ya vitu ambavyo Mungu atawapa watu ambao wamemtumikia hapa duniani, kwa sababu kule mbinguni, kwa sababu tunamwamini Kristo, umeokoka na unao uzima wa milele, mbinguni utaenda. Lakini kule mbinguni watu watakuwa na thamani mbalimbali, kutakuwa na heshima mbalimbali ambayo watu watapewa. Kuna watu ambao Biblia inasema kuna watu ambao watapata nafasi au watapata heshima ya kuketi katika viti vya enzi kule mbinguni. Kuna wengine ambao watapata heshima ya kuvikwa taji. Biblia inazungumza habari ya taji tano ambao watu ambao walimtumikia Mungu watavikwa. Lakini sio watu wote. Kuna watu wataenda mbinguni na taji hawataona hata kidogo. Hawataona hata hiyo taji, hawataona. Na mbinguni wameenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo somo ninalofundisha sio somo la ki group. Ni somo la mtu kibinafsi. Ni somo la mtu binafsi. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo ni ya kibinafsi. Kule mbinguni kuna watu wataaibika sana. Kwa sababu kuna watu ambao labda hapa duniani tunawaona ni viongozi wakubwa, wengine anaweza akawa ni shemasi mkubwa tu kanisani, alafu unaweza ukakuta mtu ambaye yeye alikuwa tu yuko hata hajulikani julikani anataji. Wewe umekaa huko karibu na mlango huko, hata haukaribii kwenye kiti cha enzi. Alafu unaweza kusema haya mambo yamekuaje haya? Ukimuuliza Yesu anakuambia ni kwa sababu ulivyokuwa unaongoza maombi, intention ya kuongoza yale maombi ya muda mrefu ilikuwa ni watu waone kwamba ni prayer warrior. Wewe ni unajua sana, unaweza sana kuomba kuliko watu wengine. Ndio msukumo wako uliokuwa unakusukuma. Kwa sababu hiyo watu wakakusifu kule duniani. Kwa hiyo thawabu yako ipo kule duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na haya mambo ni mazito. Ni mazito sana. Heshima ya kwanza ambayo Mungu atakupa mwenyewe ni heshima ya ulinzi wa kiungu. Divine protection. Heshima ya ulinzi wa kimungu. Heshima ya ulinzi wa kiungu, the divine protection. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17, mstari ambao wana maombi wengi sana wanapenda kuutumia. Nataka nikufungue macho. Kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17 inasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa ni mkosa. Anasemaje? Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Ni haki ya nani? Sio kila mtu. Huwezi ukaanza tu kusema, yani wewe unaongea uko na maagenda zako, unatumia huu mstari. Huu mstari Unahusu watu ambao ndani yao wanaombea kazi ya ufalme, wanaombea agenda za ufalme, watu ambao wanamtumikia Mungu, wanatamani Mungu aonekane kwenye biashara zao, wanatamani kwamba biashara zao zikue ili jina la Kristo huko litukuzwe, wanatamani kule kazini wapandishwe cheo, lakini sio wao waonekane, lakini Mungu wao aonekane. Huu ndio mstari wao. This is a divine protection. Maana yake hawa watu haijalishi ni silaha gani zinainuka, hizo silaha hazitafanikiwa. Biblia inasema kila silaha itakayosimama juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi ambao utasimama katika hukumu utahukumu kuwa ni mkosa. Anasema hii ni urithi wa watumishi wangu na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ulinzi ambao unatoka kwa Mungu. Ngoja nikupe mfano mmoja, alafu tuenda pointi ya pili. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 16 mstari wa 28, Biblia inasema Musa akasema, kwa jambo hili mtajua kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote. Huyu ni nani? Musa. Anasema kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Sasa ishia hapa hapo. Musa alifika katika ngazi ambayo anamtumikia Bwana, na lengo lake kubwa ndani ya moyo wake ni kuhakikisha kwamba jina la Mungu, Mungu wa Israeli ajulikane. Biblia inasema, nitarudi kwenye mstari. Kuna wakati Miriam na kaka yake Haruni walimsema Musa vibaya. Huyu ameenda kuoa mwanamke sijui wa wapi. Kumsema vibaya tu. Sasa Musa hakusikia, hakuwepo. Lakini kwa sababu tayari ni mtumishi wa Bwana, wivu wa Bwana ndio uliokuwa unamlinda Musa. Wivu wa Bwana. Kwa ngazi hii, ngazi ukifika, maana yake ni kwamba we hata usipoomba kuna wivu wa Bwana unakulinda. The natural protection of God, the jealousy of God will protect you. Kuna vita vitainuka, inawezekana hata huvijui. Mungu anamalizana nazo huko huko, havitakukaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. The divine protection. Na unaona kwamba pamoja na kwamba Miriam na Haruni waliinuka kinyume cha Musa, walipigwa adhabu. Kasome kwenye Biblia yako. Miriam alipata adhabu mwanzoni, lakini pia Haruni pamoja na kwamba alikuwa na nguo za kikuhani hakupigwa mwanzoni pale, lakini kule mwishoni ukienda kusoma pia alipata adhabu. Kwa nini? Kwa sababu walimsema mtumishi wa Mungu Musa. Na ndio maana lazima ucheki vizuri ni nani unamsema vibaya, kwa sababu ujue ana operate kwenye ngazi ipi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ana operate kwenye ngazi ipi? Kuna kwenye huduma ya Musa wakatokea wakina Kora na ndugu zake, wakaanza kutengeneza group. Wasema haiwezekani kwamba Mungu tu ndiye anakusikia, hata Mungu anaweza akatusikia na sisi, kwamba wewe ujitukuze mbele ya wana Israeli kila siku. Musa akasema ngoja tuone. Ndio mstari unakuja hapa hivi. Itajulikana kwamba hizi kazi sikuzifanya kwa akili zangu, kuna aliyenituma. Kitu gani kilitokea? Ardhi ilipasuka, wale watu wakafanyaje? Wakamezwa. Divine protection. Bwana na akuachilie ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Katika nyakati hizi za mwisho ni nyakati ambazo kuna uharibifu mkubwa kwa watoto, kwa watu wazima na kila kitu. Uharibifu mkubwa mno ambao nataka nikuthibitishie, the only way that you can survive in these end times ni kumtumikia Bwana, ili Mungu aachilie ulinzi wa kiungu ndani yako, kwa sababu bila huu ulinzi wa kiungu, Biblia inasema kuna mishale inaruka usiku na kuna mishale inaruka mchana. Wangapi wameshawahi kuona hiyo mishale? Kuna mishale ambayo shetani anarusha, anarusha kwa watoto, anarusha kwenye biashara, anarusha kwenye kazi. Hiyo mishale ipo. Unahitaji ulinzi wa kimbingu ambao Mungu anawachilia, si kwa kila mtu, ni kwa wale tu ambao ndani yao wanania kulifunua kusudi la Bwana, wale tu ambao wanamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Divine protection. Unaweza ukachukua mfano, watu wawili wanaenda mlimani kwenda kuomba, mmoja kwa siku 7, mmoja ameenda kwa agenda tu ya kuomba roho za watu mkoani Arusha ziokolewe. Wale watu ambao wameshikwa kwenye ulevi, wameshikwa kwenye uzinzi, Bwana awakumbuke, awaokoe. Ndio agenda yake kwa siku 7. Alafu mwingine ameenda kuomba kwa habari ya uchumi wake, kwa habari ya watoto wake, kwa habari ya kazi yake. Alafu wakarudi wote kushuka huku kuja kwa Morombo. Unafikiri nani atakuwa na divine na protection kubwa? Lazima ujue kwamba katika ulimwengu wa roho ulinzi ambao tunao haufanani. Kuna watu ambao wana ulinzi mkubwa tofauti na mwingine. Msafara na ulinzi ambao uko kwa rais ni tofauti na ambao uko kwa mkuu wa mkoa. Ni tofauti.
Kwa nini? Kwa sababu ya ngazi ya heshima ambayo wanayo. Sasa hii heshima anayozungumzia ni heshima ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Unahitaji ulinzi wa kimungu katika nyakati hizi za mwisho. Kama unataka kumtumikia Bwana, kama unataka kuwa na mtu wa matokeo, unahitaji ulinzi wa kimungu katika nyakati za mwisho. Heshima ya pili inaitwa heshima ya amani, the divine peace. Kuna heshima ambayo inakuja kutoka kwa Mungu ambaye anakupa amani ndani yako. Na hiyo amani si hii ya duniani ambayo unaweza ukasikia kuna walinda amani kule mashariki ya Kongo, wanalinda amani, lakini amani inayozungumzia ni amani ambayo Mungu anaitoa mwenyewe. This is a peace, ni amani ambayo Mungu anawapa watu ambao wanamtumikia yeye. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote, sio akili moja, ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ni anayeishi ndani yako ni Kristo, sio wewe. Na amani ya Kristo itawahifadhi. Amani maana yake ni utulivu wa ndani. Haimaanishi kwamba ukimtumikia Bwana hutapata majaribu, utapata majaribu, lakini kuna utulivu wa ndani ambao unakuja. Kuna amani ambayo Mungu anaachilia ndani ya moyo wako, hata katika majaribu unayopitia, hata katika ujane unaopitia, hata katika uyatima unaopitia, kuna amani ambayo inakuwa ndani yako. Na hiyo amani haitoki hapa duniani, inatoka mbinguni. Bwana na akupe amani yake. Bwana akuachilie amani yake ndani yako mchana wa leo. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwenye Yohana 14 mstari wa 27, Yohana 14:27 anasema amani yangu nawapa. Amani yangu nawapa. You need this peace. Anazungumzia kuwapa amani, na hii amani si kama ulimwengu unavyotoa. Ni amani inayotoka mbinguni. Na Biblia inasema Yesu ni mfalme wa amani. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 anasema Yesu ni mfalme wa amani. Isaya 9 mstari wa 6 ni mfalme wa amani. Kwa hiyo anakupa hiyo amani. You need this peace. Unahitaji amani katika eneo la kufanya maamuzi, katika huduma, katika ndoa, unahitaji hiyo amani. Na mchana wa leo Bwana anaachilia amani katika ndoa yako. Kama uko mahali hapa na amani imepotea kwenye huduma au kwenye ndoa yako, Bwana na arejeshe amani yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima namba 3. Heshima ya tatu ambayo Mungu atakupa ukimtumikia inaitwa ni heshima ya uwepo wake, the divine presence of God. Heshima ya uwepo wake, anakuwa pamoja na wewe. Kutoka sura ya 33 mstari ule wa 11. Kutoka 33 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Musa alikuwa na access ya kuzungumza na Mungu uso kwa uso. Uso kwa uso maana yake katika uwepo wake. Maana yake walikuwa wako karibu in such a way that wanazungumza uso kwa uso. Lakini ukisoma Hesabu sura ya 12 mstari wa 6, Hesabu 12 mstari wa 6 mpaka wa 8, utaona kabisa ya kwamba kuna heshima Mungu aliamua kumpa Musa. Na anasema hivi: kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Cheki mstari wa 7. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Cheki hilo neno mtumishi wangu. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Mstari wa 8, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa? Ilikuwa ni swali baada ya jamaa kutaka kumsema Musa vibaya. Sasa Musa alikuwa na advantage ya uwepo wa Bwana kwa sababu agenda zake zote zilikuwa ni agenda za ufalme wa Mungu, ni kumtumikia Mungu. Akapata hiyo heshima ya Mungu kuzungumza naye wazi wazi. Na kila mara unapoona watu wanazungumza, ni vyema ukawa unajiuliza huyu mtu anazungumza kutokea wapi. Na ndio maana maneno yanayozungumzwa madhabahuni lazima uwe makini, kwa sababu yanaweza akaleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Kwa sababu lazima ucheki mtu anazungumza wapi. Biblia inasema Zekaria alipokuwa akihudumu madhabahuni, malaika wa Bwana Gabriel alimjia kuhusu habari ya mke wake Elizabeth kubeba mimba. Na Biblia inasema kwamba huyo mtumishi wa Mungu Zekaria akaamua, kuna namna fulani alidoubt huo ujumbe. Lakini cheki anachoambiwa hapo katika kitabu cha Luka sura ya kwanza pale. Ukicheki sura ya kwanza mstari wa 20, anazungumza kwenye mazingira gani? Luka sura ya kwanza mstari wa 20 utakuta Biblia inasema hivi: na tazama utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapokutukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, naye atatimizwa kwa wakati wake. Sasa mstari wa 19, narudi nyuma, anasema malaika akajibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu. Sasa hilo neno mbele za Mungu kwenye Biblia ya Kiingereza anasema I am Gabriel standing in the presence of God. Alikuwa katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo advantage au heshima mojawapo Mungu anakupa ukimtumikia ni uwepo wake. Na ukishakuwa unatembea katika uwepo wa Bwana, maana yake maneno yako yanakuwa na nguvu. Maneno unayozungumza lazima yawe na nguvu kwa sababu uko katika uwepo wa Bwana. Sasa uwepo wa Bwana wanapewa watu ambao wanamtumikia Bwana. Mungu alimpa heshima hiyo Musa. Bwana Yesu atusaidie sana. Heshima ya uwepo wake. Na huo uwepo wa Mungu ndio unaleta utiisho katika mazingira ambayo unapitia. Kuna utiisho ambao Bwana anakuwa anawachilia juu yako kwa sababu ya ile divine presence. Heshima ya nne inaitwa heshima ya nguvu za Mungu. Heshima ya nguvu za Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, mstari ambao tunasoma mara nyingi, anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Anasema ili aliimarishe agano aliloweka na baba zako. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna nguvu ambayo Mungu anakupa kukufanikisha katika eneo fulani pale ambako umekubali kumtumikia yeye. Sasa unaposema nguvu za kupata utajiri, maana yake kuna nguvu za kupata ndoa, kuna nguvu za kupata biashara, kuna nguvu za kupata huduma, kuna nguvu Mungu anaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza ukatumia mazingira yako au teknolojia yako ulionayo, lakini kuna mazingira fulani ambayo nguvu tu ndio inazungumza. Kwa mfano, mapepo hawaelewi hii lugha ambayo tunazungumza, wanaelewa nguvu. Ukienda pale kama huna nguvu, una Kiswahili chako, una Kiebrania chako, hawakusikilizi. They need power. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nguvu Mungu anaachilia kwa mtu ambaye anamtumikia ili imsaidie katika kupanua ufalme wake. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ndiye akupae nguvu za kupata biashara kubwa ambayo unataka kwa sababu ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna divine power ambayo Mungu anakupa. Na ndio maana Biblia inasema katika Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, bali mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Alafu anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Maana yake huwezi kufanyika shahidi wa Kristo bila kupokea nguvu. Kwa hiyo heshima Mungu anakupa kwa watu ambao wako tayari kumtumikia ni kukupa nguvu zake. Na hawezi akampa kila mtu kwa sababu watu watatumia kufanya utapeli. Kuna watu watatumia nguvu za Mungu kuanza kuteka viwanja. Kama una kiwanja unatumia nguvu za Mungu unaanza kutapeli watu viwanja, utumia nguvu za Mungu. Kwa sababu hiyo sio kila mtu anapewa hizo nguvu. Anapewa watu ambao ndani yao wanataka kupanua ufalme wa Mungu ili jina la Kristo lijulikane kwa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za Mungu ni lugha inayotumika kukupa ushindi. Kuna maeneo lazima utumie nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu zipo nyuma ya neno lake. Heshima ya tano inaitwa heshima ya kutofautishwa. Heshima ya kutofautishwa. Supernatural exemption. Supernatural exemption. Sasa hii heshima ni miongoni mwa heshima ambayo kama ukikosa hii heshima katika nyakati hizi za mwisho, maisha yako yatakuwa ni magumu sana. The supernatural exemption, heshima ya kutofautishwa. Kutofautishwa maana yake wakati watu wote wanakufa we haufi. Kutofautishwa maana yake wakati watu wote wanateseka we hautateseka. Kutofautishwa maana yake wakati watoto wa watu wengine wanafeli, watoto wako hawatafeli. Supernatural exemption. Bwana Yesu atusaidie sana.
Wakati fulani nilishai kutoa ushuhuda hapa, nikatoa ushuhuda nikawaambia kwamba kuna wakati fulani nilisoma kwenye shule moja ambayo ilikuwa na matatizo ya uchawi, lakini eneo lake lilichukuliwa, lakini kwenye masuala ya kupewa fidia ikawa inachelewa. Akafuatilia, akaona kama wanamsumbua, akaamua kusema okay, kama ameamua kunizungusha basi mimi naondoka. Na akaondoka. Huyo mtu akahamaga kwenye huo mkoa. Shule ikajengwa na watu wakaanza kusoma, lakini ikatokea shida kwamba kila ukisoma hiyo shule ukifika darasa la 7 unafeli. Haijalishi ulikuwa unaongoza umekuwa wa kwanza kwenye mtihani wa moko, ukifanya tu mtihani wa taifa kwenye shule unafeli. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho watu wote wameandikiwa. Na kilichotokea ni kwamba na mimi nikapelekwa kwenye hiyo shule wakati huo. Na nilipopelekwa kwenye hiyo shule nikasoma, na kwenye hilo darasa watu wote waliondoka wakahama. Watu wote waliondoka wakahama, tukabaki watu 12 tu. 12 tu kati ya wanafunzi 45 waliokuwepo pale darasani wakaondoka. Na waliondoka kwa sababu walikuwa na wazazi ambao wana nguvu za kuhamisha. Sisi hatukuwa na wazazi, babangu alishakufa. Kwa hiyo wale ambao hatuna wazazi wa kutuhamisha tukabaki. Lakini nataka nikufundishe kitu kinaitwa supernatural exemption, kutenganishwa au kutofautishwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kilichotokea ni kwamba Bwana aliingilia kati, kwa sababu wakati huo Bwana alinipa neema ya wokovu miaka hiyo. Na kwa sababu hiyo tulikuwa kwenye mazingira fulani ya kuomba. Kilichotokea ni kwamba hata baada ya kufanya ule mtihani tulisambaratika tukarudi vijijini, maana tunajua ndio mwisho wetu kama ilivyo kwa desturi ya miaka yote. Lakini Bwana alikuwa ni mwema kwamba baada ya kufanya ule mtihani nilifaulu peke yangu tu. Na hiyo shule haijafaulisha mpaka leo na ilishafungwaga. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kitu kinaitwa kutofautishwa, na ni heshima ambayo Mungu anaachilia kwako. Na kama hujajua namna ya kuactivate, the way to activate hii nguvu Mungu aachilia ndani yako ni kwa kumtumikia yeye. Watoto wako watofautishwe, biashara yako itofautishwe, huduma yako itofautishwe. Katika nyakati hizi za mwisho unahitaji nguvu inaitwa ya kutofautishwa, ambayo Mungu tu ndiye atakutofautisha. Na anakutofautisha kwa sababu gani? Kwa sababu umebeba agenda za ufalme. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kitu gani ambacho kinatofautisha watoto wako na watoto wa watu wengine? Ni kitu gani kinatofautisha huduma yako na ya watu wengine? Ni kitu gani kinatofautisha biashara yako na ya watu wengine? What is differentiating? Ni kitu gani kinatofautisha? Kwa sababu sasa hivi inaweza ikatokea labda janga fulani ambalo lilikuwa linawapata watu wote, lakini kwa sababu ya utumishi wako Bwana atazuia hilo janga lisije. Ndicho ambacho tunajifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Hezekia. Kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza hadi wa 5. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 5 unamkuta na mtu ambaye anaitwa Hezekia. Hezekia analetewa habari na Isaya kwamba wewe unaenda kufa. Na Isaya ni mtumishi wa Bwana, na kwa wale wanaosoma Biblia wanajua kwamba Isaya ni miongoni mwa wale wa manabii wakubwa. Kwa hiyo ni kweli Isaya ni mtumishi wa Bwana, amepeleka ujumbe kwa Hezekia. Biblia inasema siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii, huyu si nabii mdogo, ni nabii mkubwa, mwana wa Amozi, akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Ni ujumbe wa nabii. Endelea mstari wa pili. Anasema basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamuomba Bwana. Cheki anachomwambia. Akasema, e Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Cheki moyo mkamilifu, the perfect heart, na moyo safi, nimekutumikia kwa moyo safi. Anasema na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Cheki mstari wa 4. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Kwa nini? Kwa sababu kuna utumishi Hezekia aliufanya ukamtenga na kifo. Kuna kifo ambacho taarifa za kifo chake kililetwa tena na nabii mkubwa, lakini akarudi kwa Bwana akasema, kumbuka utumishi wangu. Kumbuka nilivyokuwa FPCT kwa Morombo nalikutumikia. Kumbuka nilivyokuwa Dar es Salaam nalikutumikia. Hiyo kifo hicho ambacho kilikuwa kimepangwa kimpate hakikumpata. Bwana na akuepushe na vifo katika jina la Yesu. Bwana akuepushe na vifo vya mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kifo ambacho alikuwa ameandikiwa Hezekia hakikumpata kwa sababu ya utumishi. Na hii ndio inaitwa hoja zenye nguvu.
Unavyoenda mbele za Mungu kwa maombi, Biblia inasema leteni hoja zenye nguvu. Hezekia alikuwa na hoja zenye nguvu hapa. Kumbuka Bwana, nilikutumikia. Kumbuka. Kumbuka sadaka zangu. Kumbuka. Kilichotokea ni kitu gani? Taarifa nyingine ikaja. Nabii yule yule aliyepeleka habari mbaya alipeleka habari zingine njema. Bwana na akuletea habari njema katika jina la Yesu. Heshima ya sita ni heshima ya hekima ya Mungu. Heshima ya hekima ya Mungu. The divine wisdom of God. Kuna kitu kinaitwa hekima ya Mungu. Mchungaji Bamba hapa alishaye kufundisha kuhusu utofauti uliopo kati ya hekima, maarifa na ufahamu. Alifundisha. Na tunapozungumza habari ya hekima, hekima maana yake ni ile usahihi wa kutumia maarifa ulionayo kusolve matatizo ambayo yanakufuata. Kwa hiyo kuna maarifa unayapata yanakusaidia. Ukiweza kutumia maarifa uliyopata kiusahihi ndio hekima. Na kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 15, 16 na 17 anazungumza habari ya hekima za aina nne. Kuna hekima inayotokana na dunia, hekima za kidunia zinatokana na ile akili ya kuzaliwa. Umezaliwa, umekutana na wazazi wako ni waganga wa kienyeji, unajua hayo mambo, you know. Inaitwa hekima za kidunia. Kuna hekima inaitwa hekima ya kitaaluma. Umeenda una degree, una masters, una PhD. Hizo zinaitwa ni hekima za kitaaluma, intellectual wisdom. Alafu kuna hekima zinaitwa hekima za kishetani, satanic wisdom. Hizo hekima wanatumia ulimwengu mwingine, wale wengine wa huko upande wa pili. Lakini kuna kitu kinaitwa hekima kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nyakati hizi za mwisho, kwenye biashara yako unahitaji hekima kutoka juu. Kwa sababu biashara unayofanya kila mtu anafanya, you need wisdom from above. Sasa hii hekima Mungu anawapa watumishi wake. Unahitaji hii hekima ili uweze kuwa na huduma yenye matokeo. Hii hekima haitokani na kwenda darasani. Unaweza ukawa na madigrii mengi lakini usiwe na hii hekima. This is from the above. Inatoka mbinguni. Na Bwana anawapa watumishi wake ambao wako tayari kulifunua jina lake. Inaitwa hekima kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni heshima ambayo Mungu anaachilia kwako. Kwa hiyo ukiona, unajua Biblia inasema hivi, hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Hekima ya nani? Ya maskini. Unasikia nilichosema? Kwa hiyo kuna sasa hekima anayezungumza pale hazungumzii hekima hii kutoka mbinguni. Hii inayotoka mbinguni inasikilizwa. Ukiona watu hawasikilizi, maana yake una hekima za kidunia wewe. Kuna hekima inaitwa inatoka wapi? Mbinguni. Sasa kuna hekima za kidunia ambazo watu wanaangalia unamiliki pesa kiasi gani. Yaani kuna namna fulani ukishakuwa na pesa hata ukiongea vitu havieleweki watu wanapiga makofi. Hujawahi kuona watu wanapigiwa makofi wanaongea pumba? Wanaongea vitu havieleweki wanapigiwa makofi kwa sababu wana nini? Wana pesa. Inaitwa ni hekima za kidunia. Lakini nataka nikwambie, ukiwa na hii hekima kutoka mbinguni, hii hapa inapatikana kwa watu wanaomtumikia Mungu. Hii hekima kila mtu ataisikiliza. They will listen, hata kama huna hela wataisikiliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana na akupe hekima kutoka juu katika jina la Yesu. You need this wisdom. Heshima ya saba inaitwa heshima ya utukufu au utiisho wa Mungu. Heshima ya utukufu au utiisho wa Mungu. Yoshua. Na Bwana anawapa watumishi wake ambao wako tayari kulifunua jina lake. Inaitwa hekima kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni heshima ambayo Mungu anaachilia kwako.
Mchungaji Daktari Eliudi Sumari wa kanisa la FPCT Zaidi ya Washindi lililopo Morombo, Arusha, anapenda kukukaribisha kwenye ibada zilizojaa nguvu za Mungu. Ibada hizo zimejaa mafundisho ya neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi. Ni kila siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza ni English Service, yaani ibada ya Kiingereza inayoanza saa 1:30 asubuhi hadi saa 3 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni ibada ya Kiswahili ambayo inaanza na mafundisho ya neno la Mungu, Bible Study, kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi, na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana ni ibada ya kumsifu Mungu, kusikiliza neno la Mungu, ikihitimishwa kwa maombi na maombezi. Lakini pia siku ya Jumanne kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12 jioni utajifunza neno la Mungu pamoja na kuuliza maswali yanayokusumbua na utapatiwa majibu yake. Jinsi ya kufika kwa wale waliopo Arusha mjini, panda gari mpaka Morombo, barabara ya kuelekea kona ya Dampo, kisha fuata barabara hiyo, utaona kibao kimeandikwa FPCT Morombo, utakuwa umefika. Vile vile tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Zaidi ya Washindi, Instagram, Zaidi ya Washindi, YouTube channel kwa jina la Sumari Eliudi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0754875152. Watu wote mnakaribishwa. Hii ni FPCT Zaidi ya Washindi.